Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana. Nimesimama hapa kwa niaba yangu mwenyewe, lakini kwa niaba ya watu wengine nyuma yangu ambao wangefurahi na sisi kwa sehemu jinsi tunavyomjua Zacharia, tungesema neno siku yake ya mwisho, tunapo celebrate maisha yake ya mwisho. Kwa wengine ambao labda sio kwa sehemu kubwa sana kama viongozi wa Simba, lakini wengine tulibahatika sana kuwa karibu na Zacharia Hans Poppe. Nakumbuka miaka 10 iliyopita kwa mara ya kwanza nilipokuwa wananchi wa Iringa wamenichagua kwa bunge, tulikuwa karibu hivyo, lakini alinipigia simu nikiwa Dodoma, sitaki niende sana huko, lakini alikuwa interested na jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi kule bungeni. Lakini niseme tu, thamani ya utu wetu haitegemeani na miaka mingi tunayoishi duniani, inategemeana na mchango tunaotoa kwenye jamii. Zacharia ni kati ya watu ambao wametoa mchango mkubwa sana katika jamii ya Tanzania, Iringa na hususan sisi wana Chadema. Na nimesimama hapa vile vile kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Zacharia ametusaidia sana, itakuwa ni kosa kubwa sana tusiposema mchango wake. Na hata mwenyekiti wangu amekuwepo angesema ametusaidia sana. Lakini kwa mbunge, hata wakati anawaza kununua ambulance na gari la zimamoto, tulijadiliana vile vile na mimi nikampa mawazo yangu. Lakini kama vile haitoshi, alikuwa amepanga wakati fulani kutaka kununua vifaa vya hospitali. Nadhani watu wa karibu wanajua. Alipanga kununua vifaa vya hospitali, magodoro, ilikuwa hata nchi za nje huko, lakini kwa mambo fulani yaliingiliana hakuyafanya. Kwa hiyo sisi kama Wanairinga tunaona tumepoteza mbuyu, the baobab was fallen. Alikuwa na mchango mkubwa sana katika michezo, alikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya moja moja kijamii. Nilipokuwa mbunge kwenye ofisi yake kule Dar es Salaam, tulikuwa tunakutana wakati mwingine wabunge wa vyama vyote, tunakuta mbunge wa CCM na mimi mbunge wa Iringa niko pale, tukatoa yale ambayo tunadhani anaweza kutusaidia, na Zacharia alikuwa anatusaidia. Kwa sisi tunachopaswa kujifunza kutoka kwake ni ule ukarimu wake, moyo wake ambao hakuwa mtu mdogo na mkubwa, maskini na tajiri. Ukienda na wazo lako ambalo lina tija, Zacharia alikuwa anaweza kukusikiliza. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa familia. Juzi niliongea na Siza akiwa hospitalini, naye kumtakia pole mapema. Nitoe pole nyingi kubwa sana, lakini tutammiss sana Zacharia na mchango mkubwa aliotutolea wa Simba, na mimi ni mpenzi wa Simba kwa wale ambao hawajui, nadhani tutaumisi sana, lakini mchango mkubwa aliotolea wana Iringa na Tanzania kwa ujumla tutaumisi sana. La mwisho, Iringa tumepoteza majaji wengi katika kipindi kifupi. Tulimpoteza aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, tukampoteza Mfugale mdogo wake, tukampoteza Asasi, leo tena tumepoteza Hans Poppe, tumepoteza majaji hao walikuwa wanaiweka Iringa kwenye ramani. Nadhani tuna wajibu wote wa Iringa kutunza mambo mema ambao waliyafanya katika jamii na sisi tuyaige ili tuweze kuyaendeleza. Tunashukuru sana kwa nafasi na tuendelee kushirikiana kuomboleza msiba huu. Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa salamu hizo za makundi. Tunatambua watu wengi wameomba, lakini basi baadhi tutaweza kuwapa nafasi tukiwa makaburini, ikiwa ni mojawapo ya Silver Pipe Club ambao marehemu alikuwa ni mlezi na alikuwa na mchango mkubwa. Pia kulikuwa kuna Pili Misana Foundation.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.